Bidada anaitwa Cindy, anamnyanyasa mfanyakazi wake kisa ana shape kubwa kuliko yeye. Anamwambia kwamba inabidi afunge ili shape ipungue. Sasa binti yote anayafanya kisa anaishi na mume wake humu ndani, na anahisi kabisa huyu mfanyakazi hii shape alionayo kumshinda, ipo siku atamnyang'anya mume wake. Sasa haya matendo yalikuwa yanamkera sana mume wake. Ikafika wakati mume akaamua kuchukua maamuzi magumu tu na kuamua kutembea na mfanyakazi. Unajua ni nini kilitokea? Fuatilia mwanzo mpaka mwisho ujue ni nini kilichotokea ndani ya mzigo. Lakini kabla tuendelea, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Movie inaanza kwenye jumba la kifahari. Kuna huyu binti anaitwa Cindy na huyu mfanyakazi wake anaitwa Lydia. Sasa Cindy akawa anamtambulisha Lydia kwa mpenzi wake. Akamwambia kwamba Lydia, huyu unayemuona ni mpenzi wangu na ndo mmiliki wa hii nyumba. Hivyo kuanzia sasa tutaishi naye hapa ndani. Lydia akafurahi kweli kweli kumfahamu Roxy. Sasa kipindi Roxy anasepa, Lydia akamwambia bosi wake kwamba madam, hakika umepata handsome boy kweli kweli yani. Binti akamzaba kofi. Wewe mjinga, usiwahi rudia tena kufungua kinywa chako na kumsifia mume wangu. Hii iwe ni mara yako ya kwanza na ya mwisho. Hivi uko sawa kweli kwenye akili yako? Sikiza nikwambie kitu, usiwahi rudia hicho kitu. Ukirudia nitakufukuza humo ndani. After hapo bidada akasepa na kwenda zake chumbani. Sasa alipofika huku, mwamba ikabidi kumuuliza, kwa nini umempiga yule binti? Bidada akamwambia kwamba ilikuwa ni lazima nifanye hivyo ili ya kuheshimu mume wangu. Mwamba akamwambia hapana, heshima itafutu hivyo, na ulichokifanya sijakipenda kabisa. Sitamani kuona tena kikirudia. Binti akamwambia sawa mume wangu, kama nimekosea naomba unisamehe, sitarudia tena. Basi mwamba akamwelewa pale mpenzi wake. Baada ya siku kadhaa kupita, leo mchizi akiwa anapita jikoni hapa akamkuta Lydia anafanya zake pale usafi huku anaimba. Basi mwamba akavutiwa kweli kweli na hicho anachokifanya Lydia, ikabidi kuingia hapa jikoni. Lydia hakujua kama bosi wake yuko hapa nyuma anamtazama. Basi binti akawa anaimba pale na nini na akabarikiwa kiuno kweli kweli yani, akawa anarudi mangoma. Sasa mshikaji akawa anaitazama hii pisi. Hii pisi mbona ni kali kweli kweli yani. Sasa kipindi mchizi anaitathmini pale, mara ghafla bebi wake akamuita. Mwamba ikabidi kuitika na kumwambia niko jikoni huku. Lydia ndo kushtuka sasa na kugundua kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yake. Lydia kwa aibu sana akawa anamtazama pale, lakini mchizi akawa anamkata jicho fulani hivi la kimaaba. After hapo nini, mwamba akaenda zake kuonana na bibi wake huko upande wa pili. Baada ya time kupita, Lydia akiwa anatenga chakula pale mezani, binti akamuita, Lydia, naomba uje mara moja. Lydia akarudi. Akaambia sikiza nikwambie kitu, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea, lakini haimaanishi nimekuogopa. Hivyo sitaki urudie tena ulichokifanya. Endapo ukirudia ulichokifanya, mimi na wewe hatutaelewana kabisa. Utaniona mbaya. Umenielewa eh? Lydia akaonyesha kumuelewa. Basi Lydia kipindi anasepa zake, binti akamuita tena, Lydia, hebu rudi kwanza hapa. Alivyorudi akamwambia, hivi mbona kama una kiuno kikubwa sana sasa hivi? Inamaanisha nguli ibana au? Lydia akashangaa. Akamwambia kama ukuibana inamaanisha unakula sana humu ndani. Lydia, mara ya mwisho wewe kufunga ni lini? Binti akamwambia madam, mimi. Akasema yes, nakuuliza wewe, mara ya mwisho kufunga ni lini? Binti akamwambia mimi sijawahi kufunga kabisa toka nimezaliwa. Oh, sawa. Kumbe hujawahi kufunga eh? Sasa naomba unielewe. Kuanzia leo hii si haujala? Binti akamwambia yes, bado sijala madam. Akamwambia okay sawa, kuanzia leo nataka uwe unakula saa 12 jioni ndani ya siku 5 mfululizo. Kila siku huo unafunga unakula saa 12 jioni, na hata hiyo jioni huo unakula chakula kidogo sana, maana nimeshaona kabisa nikikulegezea kwa hili uno utaniibia mume wangu. Haiwezekani kabisa tuishi nyumba moja huo na kiuno kikubwa kunizidi. Basi binti akamwelewa madam, lakini mwamba hii kitu ilimuuma sana, maana si unajua tena anataka huyu mtoto wa kike awe mali yake pia. Mida ya night night, Cindy simu yake ikawa inaita, akanyanyuka pale pole pole na kunyata, akaja mpaka upande wa pili hapa na kuanza kuzungumza. Hivi wewe kwa nini unanipigia simu usiku na unajua kabisa niko nyumbani kwangu? Mshikaji akamwambia, unajua nimegombana na mke wangu, tafadhali nahitaji kuonana na wewe angalau unipe faraja. Binti akamwambia hapana, siwezi nikaonana na wewe usiku huu. Wewe malizana na mke wako, tutaonana kesho. Umenielewa eh? Sasa kipindi anazungumza haya maneno, mfanyakazi naye alikuwa anapita pita haya maeneo, akafanikiwa kusikia kila kitu. Binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu, kama ni moto tutapelekeana kesho, leo siwezi kabisa kuonana na wewe. Malizana na mke wako, mimi na wewe tutaonana kesho. After hapo binti akarudi zake chumbani. Mfanyakazi ndo akagundua kwamba kumbe bosi anamsaliti mume wake. Basi sawa, hakuna shida. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Lydia alikuwa akifanya usafi chumbani kwa bosi wake na binti leo hakuwepo hapa nyumbani. Sasa akiwa anafanya usafi, Roxy akaingia, akamfuata, akamwambia Lydia, naona leo umepaka makeup. Binti akamwambia, samani bosi, unajua. Mwamba akamwambia umependeza sana.
Binti akashukuru pale na kumwambia kwamba nilijaribu tu kujipaka, sikujua kama nitapendeza kiasi hiki. Mwamba akamwambia Lydia, umependeza sana na wewe ni mwanamke mrembo zaidi. Mwamba akamsogelea pale akampiga kisi. Hakika kisi ilikuwa tamu sana, sio kwa utulivu ambao Lydia ameuonyesha. Basi baada hapo Mwamba akamwambia naomba unisamehe kwa nilichokufanyia. Lydia kinyonge sana akaondoka. Kipindi anaondoka Mwamba akamuita Lydia. Lydia akageuka, mchizi akamwonyesha mkono. Aise, Lydia miemko ilikuwa imeshapanda, akaona usinitanie. Mtoto wa kike akakimbia chapu, anataka apelekewe moto faster kabla bosi hajaja. Kilichofuata ni nini? Ni denda la kutosha, watu wakatupana kitandani, wazungu tu ndo wakatoka. Sasa baada ya temu kupita, tunaona Lydia anakuja chumbani kwa Roxy hapa, anataka ajue ni nini kinaendelea. Sasa akiwa hapa mlangoni, upande wa pili huku ndani, Mwamba anamkatalia bibi wake, maana bebi anataka apelekewe moto pale. Mshikaji akamwambia, lakini unakumbuka kabisa mimi na wewe tulikubaliana hatuwezi tukafanya chochote kile mpaka tutakapomaliza utaratibu wa ndoa yetu, ndio mambo mengine yatafuata. Binti akamwambia, lakini mimi nimezidiwa, nipe hata kidogo tu. Mwamba akamwambia usijali, tutapeana tu baada ya kukamilisha taratibu za ndoa. Huku upande wa pili bidada ndo anashangaa sasa, ina maana wawili mpaka leo hawajawahi kufanya chochote kile? Jamani, kumbe mimi na bahati, mimi nimeuonja utamu leo leo. Basi ikabidi kutoka zake na kwenda chumbani kulala. Siku iliyofuata Lydia zarau zikaanza. Bosi wake katoka pale na nini, anapita, Lydia yuko busy pale anafanya usafi huku anajiimbia. Sasa binti akashangaa, hivi inawezekana vipi napita hapa Lydia anioni? Ikabidi kumuita, we Lydia, ina maana unioni au? Lydia yuko busy pale. Lydia, sina kusemesha wewe. Lydia yuko busy tu hata mjibu wala nini. We Lydia, sinaongea na wewe. Ah, bosi. Aisee, nisamee sana, hata nilikuwa sijakuona. Halafu unajua kwa nini sijakuona? Sababu ya hilo wigi. Yaani wigi limekukaa vibaya sana shoga yangu. Hebu rudi ndani, kabadilishe wigi uvae wigi lingine. Hilo limekufanya umekuwa kama kikongwe aliyechoka. Ile akamwambia unasemaje wewe mjinga? Mimi nimekuwa kikongwe? Eh? Mimi ni kikongwe? Sasa kipindi binti ana mind Lydia pale, Mwamba akaja. Ikabidi kuuliza kuna nini kinaendelea hapa? Bidada akamwambia kwamba hivi kweli kabisa huyu mfanyakazi ananiita mimi kikongwe? Kweli mume wangu? Eh? Mwamba ikabidi kumuuliza Lydia, kwa nini umemuita bosi wako kikongwe? Binti akamwambia hapana bosi, nimejikuta tu nimeteleza, sikumaanisha wala nini. Bidada akamwambia nini? Umeteleza? Yaani ulikuwa umemaanisha kabisa unaniambia umeteleza? Sikiliza nikwambie kitu mume wangu. Muda wa huyu binti kuendelea kufanya kazi ndani ya nyumba umetosha. Nadhani afungashe kila kitu chake ili asepe. Mwamba akamwambia hapana, usifike huko na kuenda ni mbali sana. Binti akamwambia we Lydia, haya sogea hapa. Lydia ikabidi kusogea. Piga magoti chini. Lydia akashangaa, magoti tena? Tumekuwa shule. Nimekwambia piga magoti chini. Basi Lydia ikabidi kutii pale. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu. Naomba ukae hapo chini mpaka nitakaporudi. Ole wako nikukute umenyanyua ngongongo zako hapo, yani mpaka nitakaporudi ndo uinuke. Mchiza akamwambia hebu twende babe, mimi nimechelewa bana. Basi binti ikabidi kusepa zake. Sasa leo Cindy akiwa hapa, kuna mwanamke amempigia simu na kumlalamikia kwamba aachane na mume wake, maana yeye imekuwa sababu ambayo imepelekea mpaka ndoa yake inataka kuvunjika. Cindy akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, mimi sijamtuma mume wako anifuate. Vitu ninavyompatia pengine ndo sababu inofanya mpaka leo hii ananing'ang'ania. Alafu wewe si ni mtoto wa kike, jifunze namna ya kupinduka ili mume wako asichepuke. Ina maana wewe ndo unasababisha mpaka mume wako anachepuka. Hivyo utamu unaompatia ndo unamdatisha kila siku anarudi kwangu. Sasa kipindi anazungumza haya maneno, Mwamba alikuwa pembeni hapa, akawa amesikia kila kitu na akafanikiwa kugundua kwamba mke wake amekuwa akimchiti. Yaani anatembea na wanaume za watu, after hapo nini akirudi nyumbani kachoka vibaya mno. Basi Mwamba ilimuuma sana, hakutaka kuzungumza naye chochote kile, akatoka tu kimya kimya, akamwacha binti anaendelea kumtambia mke wa mtu. Baada ya time kupita, Mwamba akamwambia binti kwamba siku sio nyingi mchumba wangu anarudi na atakuja kuishi humu ndani, hivyo nakupasa ujiandae ili usepe. Binti akamwambia unasema? Akamwambia nadhani umenisikia, siku sio nyingi mchumba wangu niliyechaguliwa na wazazi wangu anakuja kwa ajili ya kuishi na mimi hapa ndani, hivyo nakuomba tu ujiandae kwa ajili ya kusepa. Hii kitu ilimshtua kweli kweli bidada. After hapo nini, Mwamba akanyanyuka na kusepa zake sebleni. Binti akabaki anajiuliza, hivi huyu anachokiongea anamaanisha au nimesikia vibaya? Lakini ndio hivyo tena, Mwamba akamaanisha kabisa. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo Mwamba kaja na Lydia. Binti akashangaa, Lydia ndio mchumba wako? Mwamba akamwambia nafikiri sina haja ya kuendelea kukutambulisha tena. Huyu unayemuona ndo mchumba wangu ndio kwambia anakuja kuishi humu ndani. Binti alikuwa kama amepigwa na butwa, alishindwa hata nini azungumze. Sasa Lydia naye ndo anajibebisha pale. Mwamba akamwambia sisi tunaenda zetu chumbani kupumzika, hivyo hatutaki usumbufu wowote ule. Hao wakasepa zao. Cheki huo mwondoko ambao Lydia anatembea hapo, yani anamkera tu mwenzake.
Sasa binti akabaki ameganda. Lydia, ina maana Lydia ndio mchumba wa mume wangu? Hii imewezekana vipi? Imekuwaje tena mume wangu amenisaliti na mfanyakazi wetu? Basi wapendanao wawili wakazama mpaka chumbani. Walivyoingia hapa, Mwamba akamwambia hakika nina furaha sana kukupata wewe na ninakupenda zaidi. Lydia akamwambia nakupenda pia babangu, na huu mwili wangu nataka leo uchakaze utakavyo, maana wewe ndo mfalme wangu, na katika mwili wangu wewe una ruhusa ya kufanya chochote kile unachokitaka. Akaendelea kuenjoy penzi lao, mara ghafla Lydia akawa anagonga. Roxy, ni nini kinaendelea huko ndani? Naomba ufungue. Yaani kabisa umeingiza huyo mpuuzi chumbani kwangu. Kwani Roxy, tafadhali naomba ufungue mlango. Roxy akamwambia, wewe nimeshakwambia usisumbue, mimi na enjoy penzi na bebi wangu. Hivyo naomba ukae mbali na huo mlango, na ukiendelea kunipigia kelele kitu nitakachokufanya utaamini. Bidada kinyonge sana, ikabidi kutulia tu, maana hana namna ya kufanya. Mlango ushafungwa, umefungwa. Acha watu waendelee kupelekeana moto, waenjoy penzi lao. Siku iliyofuata Mwamba akaitisha kikao hapa na kumwambia Cindy kwamba nimekuwa nikikufuatilia kwa ukaribu sana na nilifanikiwa kugundua wewe sio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Cindy, wewe ni malaya sana yani. Unatembea na waume za watu. Unatembea na waume za watu na wake zao wamekuwa wakikufuata mara kadhaa na kukuomba uachane na waume zao, lakini umekuwa ni king'ang'a na unawafanyia kwa makusudi. Sasa mimi nimeona ni bora tu nikuache uendelee kudanga na waume za watu ukaenjoy maisha yako. Cindy hakuamini alichokisikia, ikabidi kupiga magoti na kumuomba mume wake amsamehe kwa kila kilichotokea. Mshikaji akamwambia mimi nishakusamehe, ndio maana nilipiga hatua na nikaoa piskali hapa. Kwa sasa na enjoy maisha yangu. Ndivyo nimekusamehe, wewe nenda tu, sitakufanya jambo lolote lile baya. Cindy alilia kwa uchungu na kumbembeleza walau mshikaji amwelewe tu amsamehe ili waanze upya. Mwamba alikataa kata kata. Basi Cindy ikabidi kusanya kila kilicho chake na akasepa humu ndani. Sasa baada ya wiki kadhaa kupita, Cindy kama kawaida anaendelea na harakati zake. Leo akiwa hapa akapigiwa simu na mama mmoja hivi na kumwambia Cindy kwamba tafadhali, najua wewe ni mwanamke mwenzangu, naomba uachane kabisa na mume wangu. Huwezi amini, nina miezi kadhaa sasa mume wangu hajanigusa sababu yako. Cindy, nakuomba umwache mume wangu. Cindy akamtolea maneno ya shombo pale na kumwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, mimi sijamtuma mume wako anifate, hivyo wewe ndio ongea naye aniache mimi. Na isitoshe hiyo yote ni sababu unashindwa kuwa mjanja mjanja kitandani. Jaribu kujifunza utundu utundu ili umkamate mume wako asinifate kabisa mimi. Lakini kama utashindwa usinilaumu, mimi nitaendelea kumhudumia kama kawaida. Bidada akamwambia sawa Cindy, naona umeshindwa kunielewa eh? Hapo mbele yako kuna vijana wapo, ngoja niwaagize waje wakushughulikie. Cindy alivyoona kuna vijana kweli wananyanyuka na kumfuata, akawahi ndani faster kwa ajili ya kujiokoa, maana washikaji wana sura ngumu kweli kweli yani. Upande wa pili huko Roxy kama kawaida wanaendelea kukiwasha na penzi limekolea moto vibaya mno, yani kila siku ni kupelekeana moto. Si unajua tena mtoto wa kike ana kishuntu, mwamba akikiona tu lazima damu ichemke. Ikishachemka ikajaa kwenye kichwa, shughuli inaendelea kama kawaida. Siku iliyofuata Cindy kaja nyumbani kwa Roxy na kupiga magoti na kumwomba mshikaji amsaidie tu walau awe mfanyakazi wa ndani. Roxy akamwambia mimi sina mamlaka ya kuajiri mfanyakazi wa ndani, huyo hapo mke wangu, zungumza naye, akikubali ya kuajiri, akikataa ndo hivyo tena. Bidada ikabidi kumuomba mwanamke mwenzake walau tu ampe kibali awe anafanya kazi humu ndani, maana huko kitaa anawindwa kama kuku. Binti akamwambia mna shida, kuanzia sasa utakuwa mfanyakazi wa humu ndani, hilo limepita. Cindy alishukuru kweli kweli yani. Siku iliyofuata Lydia kazi ikaanza. Alipiga kazi kweli kweli yani, kasafisha makochi, kaingia jikoni, kaandaa mazagazaga. Baada ya hapo akamfuata bidada chumbani na kumwambia kwamba madam, nimemaliza kazi zangu zote, labda pengine kuna kazi nyingine nataka nifanye. Binti yupo kimya. Bidada akamwambia madam, binti yupo kimya. Madam, nakuongelesha wewe. Bidada akamwambia mbona una kelele? Hebu kaa kwa kutulia kwanza. Alafu nimekumbuka gari yangu ni chafu, naomba uende ukaioshe. Ina lisali moja natoka. Hivyo hakikisha umeiosha faster sana na liwe safi. Sitaki nikute hata sehemu moja ni chafu. Umenielewa eh? Binti akaonyesha kumuelewa. Ikabidi kutoka na kwenda kusafisha gari. Baada ya nusu saa kupita, Lydia akatoka na kumind Cindy kweli kweli yani. Akamwambia kwamba nimekwambia nataka kutoka, lakini mpaka sasa hivi bado unaosha gari. Hivyo uko sawa kweli? Cindy akamwambia madam, si unajua gari ni kubwa, lazima nioshe kila sehemu ili itakate. Hata kama hivi kweli ingekuwa mwanaume ulikuwa unamchezea mpaka sasa hivi eh? Navyokujua wewe, kwa muda niliokupatia kuosha hilo gari, ingekuwa ni wanaume 10 ungekuwa umeshamalizana nao. Sasa haya maneno yalimuumiza kweli kweli Cindy. Basi binti akamwambia kwamba nakupa dakika chache hilo gari liwe tayari, nadhani umenielewa. After hapo nini akarudi zake ndani.
Hii kitu ilimuumiza kweli kweli Cindy, na akajutia juu ya yale yote ambayo alimfanyia mwenzake. Kwa sasa mwenzake anafanya makusudi kabisa, yani ni kama kisasi fulani hivi anakilipa. Siku nyingine Lydia alikuwa na Roxy hapa wanaenjoy penzi lao. Sasa kama unavyojua tena binti anajibebisha kweli kweli, yani akawa amekaa juu ya Roxy. Sasa haya yote yanaendelea, bidada alikuwa pembeni hapa akawa anawatazama, akajikuta anatamani sana maisha yarudi nyuma, maana haya yote yalikuwa anapasa yamkute yeye, lakini mwisho wa siku kayachezea, yameenda kwa mwingine. Na ndio hilo unaambiwa kwamba tonge likiwa mdomoni unalichukulia la kawaida, ila likidondoka ndo unagundua thamani yake. Siku zilivyozidi kusonga mbele, manyanyaso yalizidi kwa Cindy. Ikafika wakati ikabidi kujishusha tu na kujaribu kumwomba msamaha binti na kumwambia kwamba Lydia, naomba unisamehe kwa kila kitu nilichowahi kukufanyia. Najua nimekukosea sana, najua nimekunyanyasa sana, leo najishusha mbele yako, naomba unisamehe, mimi ni mwanamke mwenzio, hakika naumia kweli kweli yani. Bidada akawa anamtazama tu pale. Basi binti aliomba misamaha kama yote, ila binti hakumjibu chochote, akaingia zake ndani tu. Bidada aliumia kweli kweli yani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, mwamba alikuwa amesafiri na leo ndo akawa anarejea nyumbani. Sasa binti akawa anamsubiria pale na nini, akamfanyia surprise ya kumshtua. Mwamba akamwambia, we vipi, mbona unanishtua mama yangu, utaniua? Binti akamwambia, hakika nilikuwa nimekumisi sana babangu. Hawa wawili wanapendana kweli kweli yani, na penzi linazidi kupamba moto. Sasa Cindy akaja kupokea begi pale, wapendanao wakatangulia zao chumbani. Sasa akiwa chumbani huku Cindy alikuwa ameganda hapa. Mchizi akamwambia, oya, niwaishie begi bana. Basi binti ikabidi kupeleka begi. Moyoni anaumia sana. Kwa nini nilijichanganya? Kwa nini nilikosea? Leo hii ningekuwa na enjoy penzi na chibaba wangu. Ndio hivyo tena, nilizingua, kashatekwa na chimama mwingine, hivyo wana enjoy penzi lao. Basi bana, baada ya mwamba kutulia, wakawa wameketi hapa. Basi mchizi akamwambia binti kwamba muda uliokaa hapa nyumbani unatosha, nitakulipa kiasi kidogo cha pesa ukaanzishe maisha yako, hivyo sitaki kabisa uendelee kukaa ndani ya nyumba yangu. Binti hakuamini alichokisikia, ila ndo hivyo, mwamba akamwambia nitakupa pesa ukajisimamia wewe kama wewe uanzishe maisha yako, maana sifurahishwi kabisa na wewe ukiendelea kukaa humu ndani. Binti hakuwa na namna nyingine, ikabidi kushukuru tu hata kwa kiasi kidogo ambacho atapewa na mshikaji akaanzishe maisha yake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, binti ndio huyo hapa na mabegi yake anaondoka, haamini kabisa kama leo hii anakaa mbali na hii nyumba, yaani anaiacha nyumba aliyokuwa ameizoea, alikuwa ameitawala na kuamini kabisa ni nyumba ambayo ataishi maisha yake yote. Kazingua, mwisho wa siku nyumba kamwachia mtu mwingine anaimiliki. Hii kitu ilimuumiza kweli kweli binti na kujutia juu ya yale yote ambayo aliyafanya. Ebana, inatia huruma sana. Huku ndani mwamba anaenjoy penzi na mtu anayempenda. Binti akamshukuru kweli kweli mshikaji kwa upendo ambao amekuwa akimuonyesha mara zote, na akamwambia hakika wewe ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu na nitakupenda mpaka kufa kwangu. Mwamba akamwambia mimi nakupenda pia, na wewe ndo chimama wangu, nitakupenda mpaka kuzikwa kwangu. Ebana, hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Na wakubali sana zaidi ya sana. Niliowaletea simulizi hii, langu jina ni Lamfel. Endeleeni kutufuatilia, muendelee kuenjoy siku hadi siku. Chao, tukutane kwenye next recap.